Ya ujenzi, na nimetuhakikishia kwamba ujenzi huu utakamilika ndani ya muda, na nimeona spidi ni nzuri. Bahati nzuri hakuna vizuizi vingi ambavyo vinafanyika. Ndio kusema kwamba barabara hii ni barabara ambazo miongoni mwa barabara zinasubiriwa kwa nguvu kubwa na kwa hamu kwa sababu ya umuhimu wake. Hili vumbi ni shida kwa wananchi, kwa hiyo ikamilika itakuwa ni mkombozi. Na nimefurahi pia engineer kwamba katika mradi huu wa kilomita 68 wenye thamani ya shilingi bilioni 76, pale tumeona majengo ambayo yamejengwa, kwamba majengo ni permanent. Baada ya kumaliza mradi, halmashauri husika itaipangia matumizi. Jambo zuri. Lakini pia jambo zuri zaidi ni kwamba kuna zile huduma ambazo zinatolewa. Nasema katika kandarasi hapa na ipo kwenye hatua za manunuzi, atajenga soko la kimataifa, atajenga majengo kwa ajili ya huduma za afya, atajenga majengo kwa ajili ya huduma za shule. Hayo ni muhimu. Na hiyo nasema miradi hii yote kwa kweli, matakwa ya serikali na wizara kwa ujumla ni kwamba makandarasi ambao tunawapa kazi waige mifano hii na wafanyie kazi. Moja, wajenge majengo ya kudumu nchi nzima. Mtu anaweza kupata mkandarasi, akipata kazi ya kwetu tunamlipa fedha za Tanzania. Majengo ambayo yanajengwa yao ni majengo ya kudumu, ili baada ya mradi wa Tanzania wenzetu katika maeneo husika wayatumie kwa kazi, kwa matumizi mengine ya muda mrefu zaidi. Jambo la pili, wao wenyewe kwa kuwa ni makampuni, basi angalau waangalie namna ya kusaidia huduma za kijamii katika maeneo yao. La tatu ni kuwafanya makandarasi wetu wa ndani, wataalamu wetu wa ndani, kuwajengea uwezo kwa miradi kama hii kidogo kidogo, kitu tupate huko mbele ya safari, angalau tuweze kujenga nchi yetu sisi wenyewe kwa kodi za Tanzania. Tunashukuru wenzetu kuendelea kufanya kazi kubwa, na China ni marafiki zetu, wanafanya kazi kubwa sana maeneo mengi, bado tunaendelea kuamini. Lakini pia na vile tujiandae, kuna kesho na kesho kutwa. Kwa mimi nachosema tu wataalamu wetu na viongozi wetu wa maeneo haya ni kusimamia miradi vizuri. Yale mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wenu yafanyeni vizuri kwa ufanisi, tunawategemea sana. Sisi hatuwezi kuja hapa kila siku. Mimi nimekuja naondoka, atakuja kiongozi mwingine. Wale ambao mpo site ndio wenye jukumu kubwa zaidi. Tunataka tuone tu value for money, lakini pia na kutoa huduma kwa Watanzania.